Happy. Wewe
Abe.
Hebu njoo mara moja. Happy. Flora yuko wapi?
Sijui. Maana nimeamka tangu asubuhi sijamuona. Itakuwa labda yuko chumbani kwake.
Okay, basi sawa. Naomba uniitie. Mwite mwenzio na wewe uje hapa.
Asubuhi.
Salamu, umeamkaje?
Salama.
Inakuwaje umelala mpaka muda huu Flora? Ingali sasa hivi ni asubuhi na mwenzio anafanya kazi nje peke yake.
Sio nikwambieje? Yaani mume wangu jana usiku mzima mimi sijalala. Yaani mtoto mara arukie hapa, mara acheze hapa, basi nimekuja kupata usingizi saa 11.
Okay, sawa. Jana nimerudi usiku sana. Nikaona nisiwasumbue. Ila nakumbuka jana niliwaachia homework. Haya, naombeni majibu yangu. Kila mmoja aje na majibu yake hapa kabla sijaenda kazini.
Baby, anza na mimi kwanza maana najisikia uchovu. Mtoto ananisumbua hatari.
Flora, ni lini utakuwa na heshima?
Hamna. Wewe muangalizie tu yeye wa kwanza.
Ina maana Flora una mimba miezi miwili?
Na mimba.
Siamini macho yangu. Wow, nimefurahi sana mpenzi wangu.
Asante.
Mbona sielewi?
Uelewi nini?
Happy. Hii positive vipi hapa?
Asa unataka ukute negative. Positive sina maana yake nina mimba.
Acha masuala ya kipumbavu Happy. Hii positive unayoongelea hapa sio ya mimba. Hii si ni positive ya ukimwi kabisa hii.
Hapana mume wangu. Mimi sina ukimwi. Itakuwa tu daktari kakosea.
Unasemaje wewe? Dokta amekosea? Na kama dokta amekosea, kwa ina maana hata hapo ulipo hauna ujauzito, si ndio?
Hamna. Kuhusu mimba kweli ninayo. Lakini kuhusu ugonjwa atakuwa amekosea.
Happy. Ina maana kwenye mimba ndio iwe kweli, ila kwenye ugonjwa ndio anakuwa amekosea, si ndio?
Jamani, naingiza mguu ndani tu. Mwanangu alikuwa alishalala, mmemwamsha kwa makelele yenu. Haya, kulikoni?
Lakini haya yote mimi niliyajua. Na ndio maana nilikukataa toka huko kwenu. Nilijua tu haya yatakuja kutokea hapa. Haiwezekani wiki moja uliokaa nyumbani kwenu eti urudi hapa kwamba una mimba.
Hapana mume wangu. Mimi nakwambia daktari kakosea, naomba unisikilize.
Nikusikilize nini Happy?
Sina ambacho unaweza kukusikiliza zaidi sana. Kusanya kilicho chako, ondoka nyumbani kwenu.
Hapana James. Hapana James, mume wangu. Juzi tu nimetoka nyumbani leo nirudi. Jamani, mimi nitamwambia nini babangu?
Hepi, sina cha kukusikiliza.
Naomba unisikilize.
Kusanya kila kilicho chako, ondoka nyumbani kwenu.
Jamani mume wangu. Basi naomba hata walau mwezi mmoja tu kujifikiria nitakapokwenda. Mimi sasa hivi nitaenda wapi?
Sawa, nimekuelewa. Hapo utakuwa na mwezi mmoja tu kwa ajili ya kujiandaa na kujua utaelekea wapi. Sawa? Na katika hilo, kuanzia leo kusanya kila kilicho chako chumbani kwangu utoe, uhamishie kule chumbani kwa Flora. Flora,
Abe mume wangu.
na wewe kusanya kila kilicho chako, utahamia chumbani kwangu kuanzia leo, utaishi huko.
Sawa mume wangu.
Hapana mume wangu, jamani, usinitelekeze hivi.
Hakuna cha hapana. Na huo ndio msamaha wangu pekee kwako.
Shoga umeyakoroga. Pole. Subiri niende nikamtulize mtoto wangu maana anapiga piga mateke. Halafu nitakuja mpenzi, eh? Sawa. Yaani nimekutafuta huko kote. Kumbe upo huku. Alafu muda ule unajua nilikuwa sipo sawa. Ndio maana nikakwambia nitakuja baadaye. Mwanangu alikuwa ananisumbua, mara atake akae kwenye feni, mara atake akapone chumbani kwangu, mara atake akanuse jasho la nguo chafu, mara atake asikie harufu za nguo za mitumba, basi tafalani. Haya ndio nimekuja sasa hivi. Si unajua shogangu ninavyokupenda na kukujali. Kulikoni? Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Hepi. Wewe jana si ulikuwa unanizuia mimi nisitoke nje kisa nitakuletea maambukizi ya ukimwi. Eti tunashare mwanaume mmoja. Haya wewe kulikoni unaojifanya wewe mlokole? Maana mimi nilikuwa nahisiwa nitaleta maambukizi, niko mweupe. Sina hata doa. Wewe unaojifanya mlokole. Jamani Mungu fundi huyu.
Hali uliyoiona nyumbani kwangu pale ndio kama nilivyokuambia hapo awali shemeji, kwamba yule mwanamke niliamua kuishi naye kwa sababu tayari ilishatokea bahati mbaya, nikamtia mimba na sikuwa tayari kuiona damu yangu inaenda mbali na mimi au kuiacha damu yangu iteketee. Kwa hiyo na ndio maana nilichukua uamuzi wa kusema niishi nao pale nyumbani.
Kwa hali niliyokutana nayo pale nyumbani, muda wote panaenda kuwaka moto.
Kwa nini shemeji?
Hivi inawezekanaje wanawake wenye rika moja tena wanashia mwanaume mmoja wakakaa nyumba moja mzee?
Mimi kwa upande wangu mimi naona linawezekana. Kwani wazee wa zamani waliwezaje shemeji? Wazee wa zamani waliweza kuishi na wake zaidi ya 7, tena wakiishi kwenye boma moja na bila migogoro aina yoyote ile.
Kaka, usifananishe wanawake wa zamani na wanawake wa sasa. Wanawake wa zamani walikuwa ni wanawake wenye heshima, walikuwa wanawake wenye uvumilivu. Usifananishe na wanawake wa sasa hivi kaka, hawana heshima wala adabu.
Ni kweli, lakini kwa upande wangu mimi naona iko sahihi kabisa. Na kwa kipindi chote hichi ambacho nimeshaishi na wale wanawake katika ile nyumba, nimeshapima mwanamke sahihi wa kuishi na mimi ni yupi na asiye sahihi ni yupi.
Ni mwanamke yupi anayekufaa kwako?
Mwanamke sahihi wa kuishi na mimi ni Flora.
Flora.
Yeah, ni Flora.
Flora.
Tumepeana namba, ina maana utanipigia muda wote. Sasa mambo ya hapa uyaache hapa hapa, na mambo ya kule uyaache kule kule. Usiwe na kimbelembele na nyumba za watu. Sijui umenielewa?
Fresh.
Kuna jitu nimeliokoteza huko hata silielewi. Kama una shida na mimi chukua mawasiliano yangu.
Ina kitu hiyo. Flora?
Yeah, ni Flora.
Haji.
Mbona umeshangaa kusikia Flora?
Nilitegemea ungemtaja Epi kwa sababu Epi ndiye mwanamke wako wa ndoa na ndiye mwanamke ambaye mmeishi muda mrefu.
Bwana Mlamu, kuishi na mwanamke muda mrefu sio tija. Happy nimeishi naye kwa miaka mingi sana, lakini hakuwahi kunipa vitu wala hakuwahi kunionyesha utofauti anaoonyesha Flora kwa wakati huu. Na ndio maana nimemchagua Flora, kwa sababu Flora ananionyesha vitu ambavyo sikuwahi kuviona kwa Happy kwa miaka yote niliyoishi naye hii.
Kuanzia leo kaa mbali na mume wangu, usije ukatuletea maambukizi. Mume wangu mimi nampenda, alafu mwenyewe nina moyo vile vile. Sasa haya maambukizi yako peleka ulipoyapata. Sijui unanielewa? Maana una vijineno vyako mwenyewe sema, oh, Fra, usitoke nje, usije ukaletea maambukizi. Si unajua tunashare mwanaume, sijui kimeponda kimeshoka, ukajifanya mwenyewe mlokole, ukajifanya wewe ni mwema, ukajifanya wewe ndo mke bora kuliko hata mimi, ukaonekana wewe ndo bora. Sasa ndugu yangu, umechina. Yaani utafute tu pa kwenda, utafute kambi, sio ung'ang'anie hapa mwanaume hakutaki. Yaani unavoachwa ujue kuachika, si unaelewa? Tuache sisi watu wenye mioyo yetu safi, tunaojua kupenda wanaume na tunaojua kuwahudumia wanaume, sio wewe.
Happy, unafanya nini hapo?
Napika.
Unampikia nani?
Naipikia familia yangu ile.
We Flora. Flora.
Abe. Abe mume wangu.
Unafanya nini uko ndani?
Yaani mume wangu, mwanangu leo kaamka vibaya. Alikuwa anataka hewa ya chumbani kwangu tu. Hakutaka ya sebleni ya nje wala wapi. Maana nilikuwa chumbani kwangu.
Huwa unapunguza masiara yako wakati mwingine. Huwa unajaribu kuwa serious Flora. Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo huyu msimwachie tena kupika hapa jikoni. Iwe mwisho na mwanzo. Sasa unajua kabisa huyu mtu hali yake yuko, ni mgonjwa huyu. Lakini mnamwachia apike hapa jikoni, akijikata bahati mbaya, si ndio tutaletea tena maradhi ndani huko. Sasa nakuomba kuanzia leo huyu asihusike hapa jikoni. Utakaa wewe kupika chakula changu mimi na familia kwa ujumla.
Ah, shoga amekufika. Jana nimehamia chumbani kwako. Kilo safi. Leo tena nakabidhiwa jiko. Mama mjengo. Haya, una jipya? Yaani umekaa humu ndani kama frame tu. Wewe uogopi?